Engineer Maalim Sobo. Leo nataka kuongelea somo linaloitwa Safety at Sea, manake kwa baharini namna gani ya kujihami ili tukapata madhara na accident. Mazingira ya meli ikiwa baharini ni mazingira hatarishi sana tu, kwa maana accident ziko nyingi na ziko hadharani, ziko hadhiri. Usipofanya tahadhari, basi itatokea. Waliotengeneza meli waligundua hiyo, kwa maana wakaandika maneno. Utakapoingia melini utakuta neno limeandikwa safety first, Kiingereza. Maana yake nini? Maana yake sasa unaingia kwenye mazingira hatarishi ya meli, jitahidi sana kile utakachokifanya isije kupelekea kwenye accident. Kwa maana accident kwa maelezo ni tukio la ghafla ambalo litatokea. Likitokea litapelekea kumwaga damu, hata maumivu na pengine itapelekea kifo. Kwa maana hiyo utakapoingia melini hapa, kabla chochote ambacho unataka kukifanya, chukua tahadhari ili isije ikatokea accident. Kwa maana neno safety tunaongelea tahadhari ambazo zinachukuliwa melini ili kuzuia accident isije ikatokea. Kwenye meli inapotokea accident, sio kwamba itazuru tu wewe mfanyakazi au wewe mtu utakayekuja pale ndani, lakini hata meli yenyewe inaweza ikapotea, hata biashara kwa maana abiria, kwa maana mizigo pia inaweza ikaharibika. Kwa maana hiyo inapotokea accident inakuwa total loss, ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo wenye meli walipokuwa wanajenga wameyazingatia yote hayo, kwa sababu watu sisi tunaenda kufanya kazi kwenye mazingira hatarishi, basi wametuwekea vitu vya kujichukulia tahadhari. Hivi vifaa ambavyo unaweza kuviongelea saizi viko vingi, vimegawanywa katika makundi mawili. Kundi moja vinaitwa individual safety equipment, ni vifaa vya kuchukulia tahadhari mtu mmoja mmoja, individual. Lakini kuna kundi la pili inaitwa team safety equipment. Hiyo huwezi kuifanya mpaka muwe watu wawili, watatu, hata wanne. Viko vingi, lakini upande wa individual naenda kuongelea kitu kimoja tu kinaitwa life saving apparatus, inaitwa life jacket. Life jacket ni kizubao, kwa Kiswahili inaitwa kizubao, lakini ni kikoti ambacho unakivaa utakapotumbukia majini, basi wewe itakufanya uwe unaelea elea. Maana yake nini? Mazingira ya meli, accident zote zinazotokea, mwisho wake meli huwa inadidimia chini, inazama. Kwa maana sasa wale watu wanaofanya kazi melini au watu watakaokuwa ndani ya meli, ile abiria iwe wafanyakazi wao, itabidi wangojee uokozi kabla meli haijapata matatizo, kwa maana accident. Makapteni wanaelewa wanachokifanya, wanatuma taarifa hewani inaitwa SOS. Sasa meli yetu ina matatizo, tunaomba msaada. Sasa ikiwa tatizo ni kubwa na ikawahi meli kuzama, hawa wafanyakazi au watu ambao wako melini inabidi wangojee, kwa sababu mpaka hiyo salamu au taarifa wafikie kwenye vituo vya kuokoa inachukua muda. Sasa wakija wakute watu wanaelea. Kwa maana hiyo wametengeneza life jacket kwa sababu kumfanya huyu ambaye ameathirika, ametumbukia majini, apate kueleaelea, ni kueleaelea tu mpaka itakapokuja uokozi. Kwa maana baada ya kupeleka taarifa hizo sehemu ambazo zinahusika na uokozi, vinatuma vyombo vinaitwa rescue boat. Rescue boat mpaka zije kuangalia uko wapi, uko wapi. Na mara nyingi sana accident za meli hapa zinatokea usiku, usiku wa giza. Kwa maana hiyo kama tusingevaa ma life jacket tusingeonekana. Lakini life jacket imetengenezwa kwa mtindo, ina rangi ambayo ina reflect mwanga. Search and rescue boat inapokuja wana mataa makubwa sana hivi, inaitwa searchlight. Wanamulika nini? Wanamulika yuko wapi huyu ambaye ametumbukia baharini. Kwa maana hiyo wakati ule kuna mawimbi, yule mtu atakuwa anaelea. Kwa ile rangi ya life jacket imewekwa ina reflect. Kwa maana hiyo utakapoibuka utasema yule pale, kwa hiyo watakuja kukuokoa, unaendelea na matibabu.
Lakini si moja tu sababu ya kuvaa life jacket kama utaeleaelea, lakini sababu ya pili, wakati unaeleaelea na mawimbi yapo yanakusukasuka, yasije yakakufunika usoni. Yakikufunika usoni, kupumua utakuwa huwezi kupumua. Ukifunika usoni, ina maana mazingira yashakuwa hatarishi, kwa sababu mara nyingi sana tunaongelea maji chumvi. Maji chumvi yakiingia ndani ya mwili yashakuwa hitilafu tayari. Na mtindo wa life jacket uliotengeneza, nyuma ya kola imekuwa kama mto fulani, imewekwa mto, ili nitakapokuwa naeleaelea kichwa changu kinanyanyuliwa juu kidogo, hata wimbi likija linakuwa linapiga kisogoni tu huku, mimi huku usoni kutakuwa kupati maji. Lakini sababu nyingine ya tatu ya life jacket, ikitokea nimekufa, kwa sababu wakati mwingine tunajitetea kufa, lakini inaweza kuwa pale unapojitetea Mungu akupenda ukafa. Ukifa usipotee kabisa, kwa maana maiti ya binadamu inatakiwa ihifadhiwe. Kwa maana itakapokuja boti la kuokoa, rescue boat, wakuta unaeleaelea umekufa, kwa ni rahisi kukuopoa kwenye maji na kwenda kufanyia matayarisho maziko. Life jacket tunaivaa wakati gani? Wakati wowote wakapofikiria kwamba saizi hii hali ya hewa itakuwa imechafuka na itapelekea wanaita man overboard, kwa maana mtu kutumbukia majini, basi wakati huo itabidi wewe ujihami kuvaa life jacket. Life jacket melini tukiingia, kila mtu anapewa life jacket yake moja. Hii life jacket inatakiwa ukae nayo Bennett, unaita Bennett, maana yake iwe karibu yako, usiweke huko mbali, kwa sababu tukiongea neno accident on board ni dharura, ni tukio linalotokea ghafla. Sasa ikitokea afu wewe ukatafuta life jacket ilipo, unaweza ukashindwa kujitetea. Kwa maana life jacket unatakiwa ukae nayo Bennett. Inategemea na kampuni. Makampuni yenye pesa, ndani ya vyumba vya wafanyakazi kuna makabati maalum yamewekwa pale, kwa hivyo life jacket zinawekwa pale karibu na mlango. Kwa hiyo utakapochumba kutoka kwenye kitanda chako, unakimbilia life jacket, unaenda unakoenda. Likitokea la kutokea, kwa maana accident, ndani ya meli kuna milio imeainishwa, milio ya matukio hayo ya accident. Kwa mfano moto, ukitokea moto kuna sauti ambayo mabaharia wenyewe wamefundishwa, kuna sauti inaashiria sasa moto umeshaanza, au mtu ametumbukia, kuna sauti wamefundishwa itaainisha. Kwa maana itakapotokea accident yoyote ikaainishwa hiyo sauti, watu wote wanatakiwa wakimbilie mahali panaitwa master station. Master station ni deki ya juu. Wenyewe tu uongozi wa meli unaamua kwamba hapo pa master station aidha inakuwa poop deck au main deck, wenyewe wanaita hivyo. Kwa maana hiyo itakapotokea alarm, inaitwa alarm, emergency alarm, accident ishatokea, basi watu wote wanakimbilia ma life jacket yao, wanakimbilia kwenye master station. Pale kuna vitu vingi vinaendelea pale ambao wenyewe makapteni wameelekezwa. Baada ya hapo kinaendelea kama accident ile pale. Kwa mfano chukulia moto. Moto mara nyingi unaanza engine room, kwa sababu triangle of fire ndio iko engine room. Kuna hewa ipo, kuna joto lipo, mafuta ndio yanaendesha meli. Kwa hiyo mara zote moto utoka engine room. Kama moto utoka engine room, alamu inabonyezwa, kengele ya moto kuashiria kwamba moto sasa umelipuka. Watu wote tunakimbilia master station kwenda kufanya haya. Kwanza watu wote tuko salama, tunaenda kuhesabiwa. Count head, tuko salama, tuko salama. Tukiwa salama, tukiingia melini kuna vitu vinaitwa master list. Pale tumeelekezwa pale, wakati wa emergency wewe utafanya kazi hii, wewe utafanya kazi hii. Majukumu yetu yameainishwa kwenye master list. Kwa hiyo tunaenda kuhesabiwa, tuko wote salama, tunaenda ku resume duty according to master list kadiri ilivyoainishwa kwenye orodha yetu ya emergency. Baada ya hapo tunaenda kujipanga, making fire party. Tunarudi tena kwenda kujaribu kuzima ule moto. Lakini safari hii tukienda, kama ule moto umetuzidi, basi hatuwezi tena kuzima.
Inabidi tu abandon ship. Kwa abandon ship maana yake kuitelekeza meli sasa imetushinda, yale tunayoyajua yote kwa ajili ya kujitetea yameshindikana, kwa hiyo inabidi tu abandon ship. Sasa tunaenda na life jacket kule kwenye master, inawezekana sasa mwisho tukalazimika ku abandon ship. Sasa uwezi ku abandon ship. Ku abandon ship maana yake tunaruka kwenye maji. Kwenye maji huwezi kuruka hivi hivi bila kuvaa life jacket. Pengine unajua kuogelea kidogo tu, pengine unajua kuogelea sana, lakini muda kuja kuokoa utakuwa mrefu, nguvu yako ya kuhimili vishindo utashindikana, utazama. Kwa hiyo ni bora uzame, ufe, lakini uone, bora ueleelee ili tuje kukuokoa. Kwa maana life jacket, kama kuna meli za ndogo ndogo, meli ndogo ndogo pia wanatakiwa wawe life jacket. Mahali pa kuweka ni mto, unalala nao kitandani, mto unakuwa ndio mto wako life jacket. Aliruhusiwa life jacket kuiweka uvunguni, kulitungika kwenye runway, hairuhusiwi. Lakini rangi ya life jacket ni rangi yoyote tu, kasoro rangi ambayo sio reflective. Mpaka iwe rangi inong'ara, inaweza kuwa njano, inaweza kuwa ya machungwa, inaweza kuwa rangi yoyote, lakini iwe reflective. Kwa misingi kwamba itakapokuwa tunafanya search and rescue, huyu mtu tutamwona kirahisi. Lakini kuna nguo zingine zipo wanavaa, kwa sababu unapo abandon ship sio lazima uta abandon ship kwenye maji ya tropical. Tropical maana yake maji ya joto joto, temperature kwa 25, 26, unaweza hata kuoga yale. Lakini unaweza uka abandon ship kwenye baridi kali, kwa maana ziko nguo zingine ambazo, lakini hizi hapa mara nyingi zinakuwa chache. Iwe life jacket kila mtu anatakiwa awe nayo. Upande huu wa pili nimesema upande wa timu. Sasa meli inazama, ikizama sisi hatutaki kuzama nayo. Waliotengeneza meli wameweka mle ndani vifaa vya kujiokolea. Kuna life boat na life raft. Life boat sisi wenyewe tutaiteremsha, kwa maana sasa huwezi kuiteremsha mtu mmoja. Life boat ni kitu kikubwa, mtu mmoja huwezi, mpaka mwe watu wawili, watu watatu, hata watu wanne. Zamani tulikuwa tuna mawinchi, davit launch, mawinchi tunazungusha kukura kukura, inatemka pole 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 pole, anaingia mtu mmoja mmoja hivyo hivyo mpaka mnamaliza. Lakini wakati mwingine meli inazama ghafla tu hivi. Kwa hiyo wenyewe waliokuwa wanatengeneza meli wakagundua kumbe tumetengeneza life raft ya kizamani haya, tunachelewa marefu, wakatengeneza mtindo wa kisasa. Mtindo wa kisasa, life boat yale yamefunikwa yote. Kwa maana hiyo mnatumbukia huko huko juu, mnaingia ndani, alafu mnaenda kutayarisha vitu vyenu humo ndani, kuna loki, mnaenda kuitoa ile loki, alafu ile boti inaserereka, linaserereka kwa nyuma, brrr, inatumbukia kwenye maji, meli inaenda mbele, boti inaenda nyuma. Hiyo ni mtindo wa kisasa unaitwa free fall a life boat. Ila wakati mwingine tutashindwa, labda sasa kimbunga, kwenye kimbunga wanaita storm, muda wa kutayarisha maboti hatuna. Kwa hiyo wameweka kitu inaitwa life raft. Lile linajiibua lenyewe. Kadiri meli inavyoenda chini, chini ya maji kuna pressure inaitwa hydrostatic pressure. Kwa maana inapoenda chini kuna kamba imefungwa kwenye meli na ili hapa itafyatuka lenyewe, kwa maana inakuwa kama boya inaelea hivi. Kwa ile kamba itafyatuka, ikifyatuka linajiibua lenyewe. Ikijiibua sasa, wakati huo watu wote mnaogelea ogelea kutapatapa, kwa sababu sasa huwezi kujua. Ikizama ghafla, maana yake huna muda kuitayarisha. Kwa hiyo mnatapatapa. Ikiibuka lile, boti hapa ilikuwa mnaogelea, mnaenda kutumbukia mle ndani. Lile unaweza ukali launch kama meli inazama polepole, mkalitumbukiza wenyewe kwa mkono, lakini mpaka mwe watu wawili au watatu, au litajiibua lenyewe kwa maana ya hydrostatic release. Mpaka hapa nimefika mwisho wa kuelezea mambo ya safety on board, lakini vitu ambavyo tunazingatia sana ni life jacket. Life jacket ndio uhai, life jacket ndio ubora wetu. Lolote utakalofanya, life jacket litakuokoa, aidha umekufa au uko hai. Jina langu naitwa Maalim Sobo, Chief Engineer.